Habari gani? Habari gani huko Arusha?
Ah, nzuri bwana Mpoki Buya Kamina Mwandagasi hawa. Nawe?
Naam, naam. Mimi ndimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasa, mchambuzi au mchambuzi mkuu au mwalimu wa wachambuzi au mwanaukuu wa Mwafrika.
Mm.
Lakini vyo hivi Mwakilembe, sio mimi nimejipa, nimepewa na wadau wetu ambao wamekuwa wakitufuatilia, wakasema basi katika yote tangu dunia iumbwe, basi wewe Mpoki ndio mchambuzi mkuu au mwalimu wa wachambuzi.
Mm. Mm.
Akasema mimi ndimi nitachambua mpaka vita vya mwisho vya Armageddon, vita ambavyo Yesu peke yake atakuja kuvisimamisha, na mimi hiyo siku nitakuwepo pembeni mwa Yesu pale.
Mm. Aya, sawa, hiyo tu nini. Sasa twende hapo kwa ndugu yako huyu.
Kwanza nazungumza na nani kwanza? Samahani kidogo.
Kwa hiyo muda wote ulikuwa unajua unazungumza na nani?
Mwalimu wa neno la Mungu.
Ah, ah, ah,
Tuendelee. Ndugu yangu nani? Na ndugu wengi mwasema.
hizi bangi. Sasa ni kuwa ndugu yako Biden amesema tena anapeleka msaada huko Israeli, wakati alisema hapeleki. Mbona
Biden sio ndugu yangu. Biden sio ndugu yangu.
ni nani?
Biden afu Mwakilembe, mimi na mzungu tukawa ndugu tangu lini?
Si wewe una
Tuseme ni ndugu yangu. Tuseme ni ndugu yangu. Amesema.
amesema ameidhinisha msaada tena kupelekwa huko Israeli wakati alisema hapeleki. Sasa ndo nikataka kujua kwa sababu wewe ni mwalimu wa wachambuzi, kwa sababu wewe ni mchambuzi mkuu, nikasema nikupigie nikuulize, vipi ndugu yako mbona tena anapeleka wakati alisema hapeleki? Au ndio unafiki ule ule?
Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu kama unavyojiita, na kweli wewe ni mwalimu wa neno la Mungu. Na unakumbuka nishai kuzungumza nikasema kwamba usiwaamini sana Wamarekani wakizungumza, kwa sababu wale watu ni watu ambao ni vigeugeu, kesho nazungumza hili, kesho nazungumza lile.
Mm.
Ndio maana Minister Louis Farrakhan aliyosema kwamba America is a synagogue of Satan, kama unakumbuka, na kwamba Marekani ndio nini, ni hekalu lile ama jumba ama makao makuu ya shetani, ambao sasa hivi wamehamishia nguvu zao Mashariki ya Kati.
Mm. Mm.
Na unakumbuka Mwakilembe, mambo mengine ambayo unayasikia kutoka Marekani ni kwa sababu tu ya mihemko au kwa sababu ya mizuka ya kisiasa ambayo imekuwa inaendelea nchini Marekani.
Mm.
Kumbuka mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi mkuu ndani ya Marekani unaofanyika mwezi Novemba.
Mhm.
Kwa maamuzi mengine yanakuwa katika mazingira ya kuwahadaa walimwengu, kwa sababu katika dunia ya sasa wajinga ni wengi, wapumbavu ni wengi, waerevu ni wengi, wanaoelewa pia ni wengi, lakini katika dunia hii Mwakilembe, wajinga pia wana nafasi yao, wajinga pia wana umuhimu wao, wapumbavu pia wana umuhimu wao.
Mm. Mm.
Utakumbuka moja ya maamuzi ambayo waliyachukua Waislamu wote waishio nchini Marekani, wakadai ya kwamba hatutampigia kura kiongozi huyu ambaye anatembea na vyuma mwilini, yani maana kwamba Zelensky anatembea na samani Putin na samani tena Joe Biden anatembea na vyuma mwilini.
Mhm.
Wakasema kiongozi huyu ambaye anatembea na vyuma mwilini hatutampigia kura tena. Hatutampigia kura tena, ni mshenzi na ni mpuuzi na ni mbaguzi na ni muuaji mkubwa na ni mnafiki mkubwa. Matusi yalikuwa mengi sana. Mwisho wa siku, Mwakilembe, utakumbuka miezi hii miwili iliyopita hapo katikati tumeshuhudia, mwalimu wa neno la Mungu, maandamano makubwa, wanafunzi wa vyuo vikuu tumewatuma waende wakasome, wao wameenda kugeuka kuwa ni watetezi, ni wanaharakati wa Palestina na wanaharakati wa watu wa Gaza. Sasa sijaelewa kwa nini wanafunzi walianza kuandamana kwa fujo. Kwa fujo wanafunzi wanaandamana nchini Mwakilembe, umesikia kwanza? Ngoja. Umesikia taarifa?
Yeah.
Tutazungumza baadaye wanasiasa. Kwa hiyo mwalimu wa neno la Mungu, wanafunzi wakaandamana. Serikali ya Marekani, taifa ambalo tunaamini ya kwamba huko ndiko uhuru wa kujieleza uliko, huko ndiko ambako watu yani free to express yourself, yani kule huko uhuru kabisa kujieleza unavyotaka wewe, si umeelewa?
Mhm. Mhm.
Lakini kwa mara ya kwanza katiba ikakanyagwa, wakakanyaga wanafunzi, wakakamata wanafunzi, wakaweka ndani, ikapigwa marufuku ya wanafunzi kuandamana eti kisa Palestina, eti kisa watu wa Gaza. Wakasema watu wa Gaza nyie ni bibi zenu, Mnawafahamu watu wa Gaza, kamata weka ndani kwa mara ya kwanza. Sasa mshtuko huo na uprising hiyo ama rebellion hiyo ambayo imetokea nchini Marekani, ni wazi kabisa kwamba Biden huyu ama sleeping Biden ana hali mbaya sana kisiasa nchini Marekani katika uchaguzi mkuu utakaofanyika mwaka huu huko nchini Marekani.
Mm.
Ndio maana akazuia eti na yeye eti akazuia mwalimu wa neno la Mungu.
Mhm.
Bunge la Marekani ambalo ndio bunge lenye ushawishi mkubwa duniani, bunge ambalo linapanga mambo mpaka ya kishenzi shenzi, yani mambo ya kipuuzi, alafu nyie wengine huku mnafuata, na Mungu amewapa akili, lakini mnafuata upuuzi ambao wamekaa watu wachache nchini Marekani wakakubaliana katika ya kwao, na nyie mnafuata huku duniani. Bunge lile ndio bunge ambalo liliidhinisha bilioni 95 dola za Kimarekani, zaidi ya trilioni 100 200 pesa za madafu, pesa za Kitanzania, wakahizi pesa ziende nchini Israeli, zingine ziende nchini Ukraini, zingine ziende nchini Taiwan, zingine hizo zibaki hapa hapa kwetu. Lakini baadaye tunasikia kwamba Joe Biden amesitisha. Na mimi nikawa na wasiwasi kwamba wazungu wazungukeni, wazungu wachekeni, yaani eti kwamba eti Biden kazuia pesa ambayo Mwakilembe bunge limeidhinisha. Nikajiuliza na kujiuliza kwamba hivi Biden amepata wapi mamlaka ya kuzuia zile pesa ambazo bunge limeamua? Katika kutanabua, katika kudadavua huku nigundua kwamba hapana, Biden ni mnafiki mkubwa, Biden ni muuaji mkubwa, anaenda mbele anarudi nyuma, kwa sababu yupo na kipindi kibaya cha kupinduliwa ama kuondolewa madarakani. Wamarekani wengi wamemchoka, wanamtaka Trump.
Mhm.
Hakuna mtu mwenye uwezo wa kuzuia pesa, hakuna mtu mwenye uwezo wa kuzuia pesa za nani ambazo bunge la Marekani limeamua, hakuna kisheria. Na Mwakilembe wakamtishia kwamba sasa Biden tunakwenda kufungulia kesi mahakamani, na huenda atafunguliwa kesi mahakamani Biden. Kesi itakayofunguliwa ni kesi ya kwamba yeye amezuia pesa kwenda Israeli. Marekani imeamua kupeleka msaada, yeye kazuia. Kwa maana ni kwamba chini kwa chini Wayahudi walikuwa wanamfanyia njama kwenda kumfungulia kesi mahakamani. Ametumia kifungu gani kisheria? Ametumia mamlaka gani kisheria kuzuia pesa ambazo zinatakiwa ziende nchini Israeli?
Mhm. Mhm.
Mwakilembe, mambo yakawa magumu kwa chini kwa chini, mafaili yakaanza kukusanya mafaili, wanasheria wakaanza kukusanya taratibu taratibu, mahakama ikaanza kusetiwa mpango kwamba lazima afunguliwe kesi mahakamani. Anazuia hizi pesa yeye kama nani? Katumia ushawishi kama nani kuzuia hizi pesa ambazo bunge limeamua?
Mhm. Mhm.
Mwisho siku Mwakilembe, basi ndio kando hivyo tena, nikasikia tena hapana, za eti kisa Israeli anatumia nafasi yake vibaya, anaua watu hivi na hivi hivi. Nani muuaji mkubwa hivi Israeli na Marekani? Nani ambaye ni muuaji mkubwa? Nani ambaye ni muuaji mkubwa?
Mhm.
Israeli na Marekani, hivi nani wa kumwambia mwenzake hata kuua watu ni nani?
Mhm.
Hivi hao watu wanacheza na akili za watu. Kati ya Marekani Mwakilembe na Israeli, nani ambaye anatakiwa amwambie mwenzake hata kuua watu?
Mhm.
Hivi kuna mtu pale mwenye uwezo wa kusimama kweli akamwambia wewe acha kuua watu?
Hmm.
Yupo mtu? Hakuna. Marekani ni muuaji mkubwa.
Ndiyo.
Muuaji namba 1 duniani ni Marekani.
Mhm.
Muuaji namba 2 duniani ni Umoja wa Ulaya.
Mm.
Muuaji namba 3 ni Israeli mwenyewe.
Mm.
Wamekuwa wakishirikiana kuua watu kwa miaka mingi mpaka sasa, miaka zaidi ya 500. Hivi kuna mtu akumwambia mwenzake acha kuua mwenzako?
Hapana.
Hakuna. Basi akaibuka hiyo kuibuka Mwakilembe ya Mungu mengi na dunia haichoki na iache kumshangaza. Akaibuka Benjamin Netanyahu, waziri mkuu huyu ambaye ameongoza Israeli kwa kipindi kirefu zaidi kama ilivyo kwa Vladimir Putin. Mbishi kabisa, na ni mbishi mbaya, lakini ubishi wake ni ubishi ambao unahatarisha maisha ya watu wengine hata wasiokuwa na hatia. Kwa mwisho wa siku Mwakilembe tukaona pale katikati kwamba yakaibuka matamko.
Mhm.
Sasa kama ni matamko, wewe huyu Biden ni mpuuzi tu. Jana hapa jana hivi Mwakilembe mtu akajiuliza jana hapa nazungumza jana.
Mm.
Msemaji wa nani huyo? Msemaji wa Israeli, balozi wa Israeli nchini Marekani alisimama katika viunga vya Umoja wa Kimataifa pale mbele kabisa, akasema shirika hili la Umoja wa Kimataifa ni shirika la kigaidi.
Mhm. Mm. Uh-oh.
Tena.
Sasa mimi sijui sasa. Mimi sijui sasa.
Mhm.
Mimi ndo sijui sasa hiyo kauli hiyo, kwamba shirika hili shirika la Umoja wa Kimataifa ni shirika la kigaidi, ni shirika la kishetani. Amezungumza msemaji ubalozi wa Israeli nchini Marekani jana.
Mhm.
Sasa Mwakilembe, Umoja wa Kimataifa wamekuwa ni magaidi na wao, au huenda ni magaidi
Yaweza kuwa sasa mpaka ameongea hivyo. Mimi sijui bwana, lakini kwa nini aongee hivyo?
mwalimu, au huenda na wale nao ni magaidi.
Ndo nauliza kwa nini aongee hivyo?
Hivi ni Umoja wa Kimataifa na wao pia wanaweza wakawa magaidi, tukiwachambua chambua hapa, tuwachambue chambue, wanaweza wakawa ni magaidi na wenyewe.
Eh. Eh.
Maana unakumbuka Mwakilembe, watu wakishalewa wanaanza kuambiana ukweli. Huyu kalewa, mwambia ume, yaani huyu ni mlevi, huyu ni mlevi.
Eh.
Unaanza kuambia kwa wao kwa wao, hapana, utembea na mke wangu, na wewe umetembea na mke wangu, ngoja niende Morogoro nitarudi tu. Wanaambiana ukweli wao kwa wao, walevi.
Mm.
Walevi.
Ah.
Unaambia mwizi akimwibia mwizi mwenzake, hilo bifu ni kubwa. Wanaweza wakauana Mwakilembe.
Mhm.
Waizi wawili wakitofautiana wanaweka mambo hadharani. Sasa leo hii aliyeanzisha Umoja wa Kimataifa ndo anautukana Umoja wa Kimataifa.
Eh. Hatari.
Aliyeasisi, aliyetoa eneo, manake huyu balozi wa Israeli pale aliposimama akisema ya kwamba Umoja wa Kimataifa ni shirika la kigaidi duniani, pale aliposimama lile eneo ni la Myahudi mwenzake John Davidson the Rockefeller ndo aliyetoa lile eneo kwa kufurahi kwamba Umoja wa Kimataifa hautakuwa Ulaya, utakuwa nchini Marekani. Akatoa eneo kama zawadi kwa kujenga, na aliyejenga yale majengo yote ni Myahudi huyo huyo, lakini Myahudi huyo huyo leo anatukana pale pale kwamba ni shirika la kigaidi. Sasa gaidi ni nani?
Mhm.
Yaani sasa unajiuliza kwamba magaidi sasa, huyu anayetuambia Umoja wa Kimataifa ni magaidi, wakati Umoja wa Kimataifa Wayahudi wanatoa dola milioni 150 kufadhili Umoja wa Kimataifa kila mwaka, na Umoja wa Kimataifa huo huo ndio ulioidhinisha kuanzishwa kwa taifa inaitwa Taifa la Mungu 947 948.
Mm. Mm.
Aliyeidhinisha pale ni Umoja wa Kimataifa. Leo hii wanasema Umoja wa Kimataifa ni shirika la kigaidi. Sasa Mwakilembe, sasa hapa mwalimu wa neno la Mungu hapa sasa.
Mhm. Mhm.
Hapa sasa inabidi sasa tukae chini tufikirie vizuri.
Mm.
Tukae kitako, wanasema Waswahili, tukae kitako, tuchambue vizuri hivi Umoja wa Kimataifa nani kaanzisha?
Mm.
Mfadhili mkubwa ni nani? Leo hii wanakuwa tena magaidi hao hao. Ina maana ni kwamba ni nyani au ni kundule au ni watu wamepeleka kumpoteza mwelekeo.
Ah, kwa hiyo walioanzisha wameanzisha shirika la kigaidi kwa hiyo. Ah, sawa bwana.
Basi mwalimu wa neno la Mungu, mimi nipo huku niliko, niko huku kijijini.
Ah, sawa.
Mkulima wa mananasi.
Hongera.
Tutachambua vizuri au magaidi hasa ni wakina nani, na tutatambua vizuri ugaidi ambao umefanywa na Umoja wa Kimataifa. Maana ni kweli Umoja wa Kimataifa ni magaidi.
Mm.
Tutachambua vizuri, ni magaidi hawa ndio wamesababisha leo watu wa Gaza wanateseka.
Mhm.
Ni magaidi kweli, ni kweli ni magaidi kabisa.
Mm. Sawa bwana.
Nani nilikuwa naongea na Mwakilembe kumbe?
Hapana, ni mwingine.
Ni wewe. Sawa ndugu yangu.
Haya.
Haya.